Mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi, asante kwa kuzidi kutufuatilia na kufuatilia habari zetu. Na hapa basi kuna habari kutoka kwa Fountain Gate ambao zamani walikuwa wakifahamika kama Singida Fountain Gate, ambao CEO wao amekiri kushangazwa na taarifa za Yanga kufungua kesi na kumwekea pingamizi mchezaji Yusuf Kagoma. Anasema hapa kwamba ni kweli Yanga ndio ilikuwa timu ya kwanza kabisa kuwasilisha ofa ya kumuhitaji Kagoma na tulikubali na walitanguliza pesa kidogo. Anasema wakati wanafanya mazungumzo kuhusu maslahi binafsi ya mchezaji, Simba wakaingilia dili hilo kati na mchezaji akaichagua Simba. Sisi kama klabu tukamuuza mchezaji alipopataka yeye mwenyewe kwenda na tukawaeleza Yanga kwamba Kagoma ameichagua Simba. Yanga wakarejea tena wakataka pesa walizotoa zihamishiwe katika uhamisho wa kiungo Azizi Andabwile, na ndicho kilichofanyika na swala la Kagoma likaishia hapo. Sijui kwa nini wameenda kulalamika TFF, lakini kisheria Simba walifuata taratibu zote na mchezaji ni mali yao halali, anasema CEO huyo wa Fountain Gate akionekana kushangazwa na kitendo hicho cha wana Dar es Salaam Yanga Africans. Mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV, basi endelea kulike, kucomment, kushare pamoja na kusubscribe pale juu kwenye kikengele ili kuwa pamoja na sisi katika kupata mastori kemkem.